Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, kama tunavyofahamu, kuelekea mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, uongozi wa klabu ya soka ya Simba kupitia dirisha dogo la usajili jana waliweza kumtambulisha winga matata kutokea UD Songo Luis Jose Miquissone, ambaye jana aliweza kutambulishwa rasmi kama mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya press conference kuweza kufanyika pale kwenye viwanja vya TFF, na wakaweza kumaliza press conference kisha wakaenda kumtambulisha, na baada ya kutambulishwa aliingia mazoezini moja kwa moja na kuanza kutrain na kikosi cha kwanza cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club. Sasa tunatizama wingi ama eneo ambalo anakuja kucheza Luis Jose Miquissone na wingi wa wachezaji ambao wanapatikana eneo hilo, lakini pia kuelekea dabi ya leo mwalimu Sven Vanderbroeck atakuwa na options gani ambazo ataweza kuzitumia kunako eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Klabu ya soka ya Simba imekuwa na utajiri wa viungo wazawa pamoja na wale ambao wanatoka nje ya Tanzania, ukizingatia wamekuwa na utajiri mkubwa sana wa eneo la kiungo. Ukimtizama mtu kama Said Hamis Ndemla ambaye anacheza kiungo, lakini pia unaweza ukamtizama Mzambia Clatous Chota Chama anaongeza idadi ya wachezaji ambao wanacheza idara ya kiungo katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo inampa mwalimu Sven Vanderbroeck uwezo mpana wa kuweza kuchagua vikosi na kutizama kikosi cha klabu ya soka ya Simba, eneo idara ya kiungo ndio inaonekana kuwa na eneo kubwa la wachezaji ambao sasa hivi wanafika takriban 10 wachezaji ambao wanacheza idara ya kiungo kunako kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club, kitu ambacho kinaonekana pengine ni changamoto kwa mwalimu Sven Vanderbroeck kuhakikisha ama kuchagua nani anaweza kuanza kwenye mchezo wa leo, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo ingizo jipya litakuja kupick na kupambana kwenye kikosi kuweza kupata nafasi ya kwanza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ukizingatia wingi wa wachezaji hawa ambao wako kwenye idara hii ya kiungo. Tukizungumza kiungo cha klabu ya soka ya Simba, kiungo ama dimba la chini, kuna wachezaji zaidi ya mmoja ambao ukimtaja mtu kama Jonas Gerard Mkude anacheza dimba la chini, lakini pia ukimtizama mtu mwingine kama Mzamiru Yasin anacheza dimba la chini, lakini pia ukisogea zaidi kuna mtu kama Hassan Dilunga HD ambaye na yeye anacheza kwenye kiungo cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaweza kuona hawa ni wazawa watatu pamoja na Said Hamisi Ndemla anakuwa mzawa mwingine ambaye anatimiza idadi ya viungo wanne ambao ni wazawa kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa mabingwa hawa watetezi Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji wanne wazawa wanapatikana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwenye idara ya kiungo. Kwa hiyo tukianza kutizama wageni sasa ambao wanapatikana kwenye idara hii ya kiungo, tunamtizama Clatous Chota Chama ambaye ni Mzambia, huyu anatokea pale nchini Zambia, anacheza idara hii ya kiungo. Lakini pia baada ya kumtazama Clatous Chama tunaweza kumtizama mchezaji mwingine ambaye naye anapatikana anacheza idara ya kiungo akipatna mara nyingi na Jonas Mkude. Uso mwingine ni Sharaf Eldin Shiboub ambaye yeye anatokea pale nchini Sudan, anaongeza idadi ya kuwa viungo wawili hawa kutokea pale nchini nje ya nchi. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye kocha Sven Vanderbroeck ameonekana kumpa nafasi na ameonyesha uwezo mkubwa sana chini ya Sven. Uso mwingine ni Gerson Fraga Vieira ambaye anatokea pale nchini Brazil. Kwa hiyo viungo wa kigeni wamefika idadi ya watu watatu sasa. Alafu ukitizama pia kuna kina Francis Kahata anakuwa wanne. Alafu ukitizama pia kuna viungo wengine ambao wanakuja kupartner moja kwa moja kunako safu hii ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba. Kuna Francis Kahata Nyambura anakuwa kiungo mwingine ambaye anatokea pale nchini Kenya, lakini pia kama nilivyokutajia Clatous Chama. Kwa hiyo kwa idadi kubwa sasa ama idadi moja kwa moja ambayo inaonekana hapa wachezaji 10 kunako idara ya kiungo cha klabu ya soka ya Simba ukimjumlisha na huyu ambaye amesajiliwa jana Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo unaweza kuona eneo hili litakuwa na changamoto, na mara zote wote ambao wamekuwa wakipangwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba wamekuwa wakionyesha uwezo mkubwa. Akipangwa Gerson Fraga Vieira, kwa mfano mechi iliyopita dhidi ya KMC alipangwa Gerson Fraga Vieira akaonyesha uwezo mkubwa sana, akafunga goli dakika za mwishoni, lakini uwezo mkubwa katika mechi alionyesha uwezo wa kukaba, uwezo wa kupiga zile pasi za accuracy.
lakini pia uwezo wa kutibua mipango ya timu pinzani, kitu ambacho kiliweza kuisaidia Simba kuweza kupata alama tatu muhimu. Lakini pia akipangwa Mzambia Clatous Chota Chama kwenye eneo lile la mbele ama kiungo mshambuliaji akitokea kushoto ama katikati nyuma ya Meddie Kagere, basi utaenjoy show pia, kwani Clatous Chama amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha sasa hivi amerudi kwenye kiwango chake cha zamani, lakini pia anaonyesha ni jinsi gani ambavyo ana uwezo wa kupiga zile pasi za mwisho, ana uwezo wa kuchezea mpira, ana uwezo wa kunyumbulika akiwa na mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonyesha kweli anacho kitu kutokea kwenye miguu yake ya Clatous Chota Chama. Lakini pia si haba ukimzungumzia mtu kama Said Hamisi Ndemla ambaye tuliona kwenye mechi ya mwisho ambao walicheza akina John Raphael Bocco, na Said Hamisi Ndemla alikuwemo kwenye kikosi, alionyesha mambo makubwa sana na ni moja kati ya wachezaji ambao klabu ya soka ya Simba, mashabiki wa Simba wanamwamini sana Said Hamisi Ndemla, wakiamini kwamba kipaji chake, ana kipaji kikubwa ambacho anaweza kukionyesha ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia ukimtizama sasa Hassan Dilunga HD, wewe yani unapata ile ladha ya total football ambayo wamekuwa wakionyesha wachezaji hawa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia hapo tujamzungumzia mtu kama Sharaf Eldin Abdulrahman bin Shiboub Ali, huyu naye amekuwa ni mtu ambaye kiukweli ana kitu kwenye miguu yake. Bado hujamtaja Jonas Gerard Mkude, bado kuna viungo wengi ambao sasa idadi yao ndio imefika 10. Kwa hiyo itakuwa ni mtihani mkubwa kwa mwalimu Sven Vanderbroeck kuhakikisha kwamba siku ya leo anapangaje kikosi, na watu wengi baada ya kurejea kwa John Raphael Bocco wangependa kuona mwalimu akienda na forward wawili leo, Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Lakini option ya kwenda na forward wawili ina maana itazuia nafasi ya kiungo mmoja mshambuliaji, labda ataanza kati ya Clatous Chama ama Francis Kahata, alafu nyuma yao anaweza kacheza Jonas Gerard Mkude kama ataona mwalimu inafaa, ama anaweza akamwanzisha Sharaf Eldin Shiboub katika eneo lile la kiungo cha chini pamoja na Mkude, ama Mzamiru Yassin pamoja na Mkude, ama Sharaf Eldin Shiboub pamoja na Mzamiru Yassin, vovote ambavyo ataweza kuona. Kwa hiyo changamoto ndo hizi, nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu, wakati ambapo tunaelekea kwenye ile dabi kubwa ya Kariakoo majira ya saa 11 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. So far niachie comment wewe ungependa safu ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba kwenye mechi ya leo ionekane vipi kwenye mchezo wa leo? Ungependa wachezaji gani waanze kwenye idara ya safu ya kiungo? Kama nilivyoweza kukutajia wachezaji hawa wachache, hebu nipe wewe comment yako, ungependa nani aweze kuanza kunako safu ya idara ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba hii leo?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.